Jambo jipya, unaweza kubadilisha historia mpya, unaweza uona kumwinua aliyechoka, aliyekata tamaa, aliyevunjika moyo, ambaye alikuwa amesetwa na adui, waweza kumkomboa na kumrejesha. Sante Roho Mtakatifu, sante Roho uzima, sante Roho neema, sante Roho ya nguvu. Uweza wako na mamlaka yako yako hapa. Oh, rikashandarabo rekenderabashataraba rekeshenderabasirika rokonderabasirika reishata my Lord shekerebekanderabose rekeshepekotai ndresorkapasa reishatarabapa reishatakapa reisha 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 reisha. Holy, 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 holy. Raishata, raishata. Oh, haleluya. Sante Mtakatifu wa Israeli. Sante Mtakatifu Mungu mwenye nguvu. Sante kwa ajili ya uwepo wako. Sante kwa ajili ya nguvu zako. Sante kwa ajili ya mamlaka yako. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya utakatifu wako. Asante kwa sababu hatukufaa ukatushirikisha utakatifu wako. Asante kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa kukubali kuketi pamoja nasi katika ulimwengu wa roho. Asante kwa ajili ya kutuingiza katika ufalme wako. Asante kwa kutushirikisha Bwana utukufu wako. Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako asubuhi ya leo. Najua unaweza kumfungua mtu mmoja kupitia neno la uzima. Unaweza kumkomboa aliyesetwa, aliyevunjwa vunjwa moyo. Waweza kumuinua upya, waweza tena kumuinua akasonga mbele. Wewe ni Mungu, unaweza. Ninakutukuza Mfalme, ninakubariki Mtakatifu Mungu wa Israeli. Sante kwa ajili ya kanisa lako. Sante kwa ajili ya kila mmoja mmoja. Asante kwa ajili yangu tena Bwana. Umenipa neema na kibali cha kusimama mbele zako. Baba, mimi nipungue, wewe uinuliwe juu. Unaweza tena. Sante Roho Mtakatifu, chukua nafasi. Malaika wa neno wachukue nafasi. Roho Mtakatifu, chukua nafasi ndani ya kila mmoja mmoja, na malaika wakapate kukaa mahala hapa kulihudumia neno na kumfungua kila mmoja mmoja na kuondoa kila aina ya makando kando ndani ya kila mmoja mmoja kupitia neno lako la uzima. Roho Mtakatifu, ninakushukuru. Sante Bwana Yesu, ulikubali kudhalilika pale msalabani kwa ajili ya maisha yetu. Sante Mfalme wa uzima, pokea sifa, utukufu ni wa kwako, heshima, mamlaka ni za kwako, unaweza. Katika jina la Yesu tunajitisha chini ya mkono wako Bwana ulio hodari, katika jina la Yesu, amina. Shangilie Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Shangilie Bwana Yesu, shangilie Bwana Yesu, shangilie Bwana Yesu. Yupo Mungu mahala hapa. Haleluya, amina, amina. Tumekuwa tukimsifu Mungu mahala hapo, likanijia wazo na wewe nikushirikishe. Mwalimu darasani huwa anatufundisha hivi, watu wengi midundo huwa inawaamsha. Sasa wakati tunacheza pale, Roho Mtakatifu akaanza kunisemesha, hebu tafakari sasa hivi watu mlivyochangamka, alafu wewe unajua ni nini kimeamsha watu, hisia zimeamka. Mungu akaniambia hicho, akaniambia hebu jaribu kuona hivi ni unyakuo umefika, umetukuta tunacheza, tuko kanisani. Hebu jiulize, ungeenda kwa sababu unacheza? Ungeenda kwa sababu gani? Mungu anataka katika ibada. Na Mungu akaniambia hivi, yaani mimi ninapokuwa na mtu katika utukufu wake, anapocheza niko pale pale, acha hisia zile. Alafu yani amenisemesha mambo mengi, akanisemesha hebu geuzeni mchenji, mweke tenzi uone kama watu watacheza. Nikasema Mungu, nimeelewa, kumbe huwa tunacheza kwa sababu ya midundo.
Sijui unanielewa hivyo. Alikuwa ananiambia mwenye kanisa, sio mimi. Akawa anasema jinsi ambavyo midundo inavyoleta miemko. Sio kwamba vibaya kucheza, lakini tunapomsifu kwa sifa, mbona huwa hatushangilii? Mbona huwa hatupigi miruzi? Lakini kwa nini imepiga midundo hii ya kusifu tukaanza na kupiga miruzi? Kwa sababu gani? Ndani shetani, hebu atutoe pale, yaani tukatae. Yaani tukiwa tunaimba tenzi tumfurahie Mungu hivyo hivyo, tumshangilie hivyo hivyo. Yaani kuna sehemu ametubana, fikra zetu zimekandamizwa sehemu fulani. Sio vibaya kumchezea Mungu, ni vizuri sana tumchezee Mungu, lakini tujijue tunamchezea tukiwa wapi. Maana yeye alikuwa ananiambia, unajua ukikaa kwenye utukufu wangu utacheza na mimi niko pale pale, maana tumekaa pamoja na mimi nitafurahia. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mwalimu aliyetangulia, nimefurahi sana. Yaani ile somo nilikuwa nikilisikia nasikia huko ndani vinagawanyika, utumbo unaenda huku, huku ini inaenda huku, nasema nifurahie, niamke nifurahie. Kwa kweli pale ndio tunatakiwa, hata kama tumekwama, hatuwezi kuchukia neno linapokuja. Kama tumekwama sehemu fulani, ndio ushindi Mungu ameuleta kutuvusha kutoka katika lile eneo. Haleluya. Nimemshukuru Mungu sana kwa ajili ya neno hilo. Mungu ambariki mtumishi wake. Nimemshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wote waliosimama kwa ajili ya sifa na watoto wetu ambao Mungu anazidi kuwasaidia, na ninajua watakuwa zaidi vyombo vizuri zaidi. Maanake nyakati tulizonazo ni nyakati mbaya, lazima tuwajenge watoto wetu kwenye misingi, alafu ili wao nao wakapate kumtumikia Mungu. Ujumbe wetu unasema maombi ya vita, lakini nitakueleza kwa mfumo fulani. Nilikuwa nataka kuendelea na ujumbe niliuachia njiani wa ninyi ni chumvi, lakini nimeshindana sana na Mungu mpaka usiku nimeamka namwambia Mungu, hebu niambie, labda niuache huu. Nikitaka kuacha, Mungu ananiambia hapo, kaseme iache ile kwanza. Ujumbe huu maombi ya vita. Ninataka kusema maombi ya vita ni maombi ambayo yamechukua nafasi kubwa sana katika kanisa la Kristo au mwili wa Kristo. Maombi ya vita yamechukua nafasi kubwa sana kanisa la Kristo. Maombi yanayoombwa kanisani, hatuwezi kumaliza maombi ya vita tujaomba. Na katika hali hiyo, ni kweli kuna maombi tunapambana na ufalme, kuna maombi ambayo tunaita maombi ya vita ambayo tunatakiwa kuomba, lakini katika mtazamo uliopo maombi ya vita tunaoomba yani yanakuwa ni kinyume sana na Mungu, japokuwa tunaomba maombi ya vita. Haya maombi haya kwa hali hii, haya maombi yamelifanya kanisa la Kristo kuwa na ukame mkubwa wa kiroho. Ni elimu ngumu, ila utanielewa pale tutakapoelekea. Haya maombi ya vita yamefanya kanisa la Kristo kuwa na ukame mkubwa sana wa kiroho. Yaani niseme hivi, utaona nanena kwa lugha, ni utaona napiga sana kwenye ulimwengu wa roho, lakini kitu kinachofanyika utashangaa katika roho yako kunaanza kukaukiwa. Utanielewa hapo mbele. Niseme hivi kwa habari ya nchi. Nchi yoyote ile iliyo na vita huwa inasimamisha shughuli zote za kimaendeleo. Nchi yoyote iliyo na vita. Tukisema ufalme wa Mungu na tukasema ufalme wa giza, hizo ni tawala ambazo zina ufalme wake umejengwa na majeshi yake na kila kitu. Ufalme wa Mungu kazi yake, yani umejengwa na una ulinzi wa ajabu. Na shetani alipojikita kujenga, alijenga kwa kuiga ule ufalme wa Mungu ulivyokuwa umetengenezwa. Sasa ufalme wa Mungu, sisi tulio katika ufalme wa Mungu, ndio maana naongelea kwa habari ya nchi. Nchi yoyote iliyo na vita huwa inasimamisha shughuli za kimaendeleo. Nikikwambia sasa hivi huko wanapopigana huko mashariki ya mbali, usifikiri wanafanya kazi.
Ukienda Kongo kila mwaka unaona wanapelekewa misaada ya vyakula na misaada ya madawa, kwa sababu kuna jambo linaendelea, watu hawalimi, watu hawafanyi kitu chochote, watu wanabakia kuzunguka kukimbia kimbia kwa sababu ya vita wanaokutana nayo. Na ile vita wanakutana nayo kwa sababu maadui wameingia mle ndani ya nchi yao, na wale maadui wanapokuwa wameingia ndani ya nchi yao wanataka wajimilikishe kule ndani, na wale watu wa nchi ile hawakubali yule rais wa nchi ile akubali, anajua na majeshi yake, majeshi yake ndiyo yanaingia kupigana vita, ili wale atakayeshindwa atoke ndani ya, kama ni ndani yao pale wapigwe, ili wale wasalimu amri. Na vita yoyote inayoendelea huwa kwanza kuna jambo la kimaandalizi hivi kwamba ifanyika. Kama tunataka kupigana na Uganda, wanaanza kuongea viongozi wetu wale wafalme, wakishindwana mmoja kusalenda, ndiyo vita inapigwa. Ina maana hivi kwamba wakishindana viongozi wetu, huyu anasema mimi siachii na huyu anasema mimi sikubali, hivi na hivi, ndio vita inaanza. Inaendaga kabisa, inawekwa mezani kwanza kabla, sio kwamba kuvamia tu, kuna process ambazo zinafanya mpaka vita vinaanza. Sasa nataka kusema maombi ya vita katika nchi ikiwa ina vita, hiyo nchi inakuwa imesimamisha shughuli zote za kimaendeleo. Na zaidi ya yote, maadui wanapokuwa wameingia, kabla hawajaingia, huwa wanakuwa wamechukua ramani sahihi ya kujua hivi kwamba hiyo nchi tunayoenda kuivamia iko hivi. Maanake katika vitengo vya majeshi kuna vitengo mbalimbali, wapo wapelelezi wanaenda kwanza kuipeleleza ile nchi ikoje, ile nchi ina kanuni zipi, na kuna jambo gani litakao tufanya sisi tufunguliwe. Na ndio maana inatafuta mtu wa kutoka katika nchi ile ili waweze kumkamata, waweze kumpeleleza, wape siri zilizoko kule. Na wanapopata ile siri sasa, wanaanza kupita sehemu muhimu. Hawawezi kuja kuingia katika nchi hawajakata connection sehemu fulani. Wataenda watakata sehemu za maji, sehemu za umeme, kwenye kama ni nani hizi redio za matangazo, wanaenda kwenye hivyo vyombo ili kukata connection, ili wakija kuingia isiwepo connection ya isiwepo mwingiliano, wasio wamepata siri, ili waingie kufanya vitu hivyo kwa wepesi. Haleluya. Ninasema habari ya maombi ya vita. Sasa ni nini? Ukisoma kwenye vitabu vya Biblia katika Wafalme utaona walipokuwa Yehoshafati wanataka kupiga vita na wanaenda kumuuliza hata nabii Elia, anawaambia mimi nitawajibu na nimekusaidia, yani kwa Ahabu nakujibu kwa ajili ya Yehoshafati. Akasema hivi kwamba ndio akawapa jibu, akasema sasa nyie mnavyoenda kachimbeni sehemu fulani, mkichimba hiyo sehemu mtengeneze kama maji, maanake msije mkakosa maji kwenye vita. Mkiisha chimba, chimbeni mfereji mkatoboe kule kwenye maji yao kule, maji ya hame aje huku kwenu, ili mkianza vita muwe na maji. Na ndio maana nimekuambia huwa wanakata connection zote. Sasa ninasema hivi, maisha ya Wakristo wengi yako vitani. Ndiyo, ufalme wa Mungu ni ufalme kama unavyoishi Tanzania, tuseme hivi, na sheria zetu zinazoendelea na mambo yote yanayoendelea. Lakini sasa ule ufalme wa Mungu nao ni ufalme ulio na kanuni zake na taratibu zake na utendaji wake na majeshi yake na jinsi majeshi yake yanavyoweza kukutetea, na majeshi yako yanaruhusiwa na Mungu kupigana vita. Vita zote tunazopigana, anayetakiwa kushinda vita ni Mungu mwenyewe kupitia majeshi yake. Sio kwa sababu ninaomba nina sauti kubwa, sio kwamba kwa sababu mimi ninajua kufunga, sio kwa sababu yoyote ile, bali kwa sababu wewe uko kwenye ufalme wako. Ukiwa kwenye ufalme wako ule, atakuja yeye mwenyewe kwa vita yoyote inayokuja kwako, manake walinzi wake wapo, malaika zake wapo, hao ndio watakulinda, hao ndio watakao kupigania. Wanapata oda sio kwako. Unapokuwa unaomba, Mungu anaangalia, kuna malaika wanaoangalia uko sehemu gani unaomba ili uweze kushinda hiyo vita, na uko na nini, umesimama sehemu gani, wewe uko sehemu ya utukufu au uko nje ya utukufu. Sasa kutokana na maisha yetu sisi wa Kristo, Maisha yetu yamekaa kwenye vita. Yamekaa kwenye vita kwa nini? Yamekaa kwenye vita kwa sababu kwamba tunapiga vita, lakini ukiangalia mfumo wa maisha yetu hauko kutetewa na Mungu. Vita yetu tunaopigana, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Kutoka 3, hii nasema tu, sijaenda kwenye ujumbe. Kutoka kile kitabu cha 15:3 anasema vita si vyetu, vita ni ya Bwana. Katika vita yote unaopitia, anayepigana vita hiyo ni Bwana, sio wewe. Sio wewe hivi kwamba nitaomba maombi ya vita ndio nitashindana, kwamba kuna maadui wananishambulia nitapigana. Cha kwanza kuangalia hivi kwamba niko pale kwenye utukufu wake, niko pale ambapo natakiwa niwe, ili Mungu akapate kuniletea matokeo ya vita ninayopigana. Sasa nimesema zinasitishwa shughuli zote. Nasema kwa habari ya mwili wa Kristo kwa ujumla. Maombi ambayo yanaombwa makanisani ni maombi ya mashindano sana, yaliyochukua nafasi kubwa ya maombi ni maombi ya kupigana vita. Lakini kumbuka, kanisa la Mungu ni ufalme wa Mungu hapa duniani, ambao Mungu alianzisha ufalme wake. Baada ya ufalme wake kuondolewa, akaja Yesu Kristo akaurejesha huu ufalme. Huu ufalme tunafanya kazi hapa, lakini hedikota ni mbinguni. Kule ndio tunategemea kusikia mbingu zinasema nini. Tunategemea kukaa kule kwenye mbingu zake. Tunategemea kukaa na kusikiliza maelekezo nini kinachoendelea, ili nikapate kushinda vita zilizoko katika dunia. Lakini kanisa la Kristo kwa sababu limeacha kukaa katika ile nafasi inayostahili. Maanake Mungu hata ukiona wakati wa Yesu walikuwa wanamuuliza tuombeje, akawaambia semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje, mapenzi yako yatatimizwa. Mapenzi ya Mungu hayatimizwi pale hapana ufalme wa Mungu. Na katika hali hiyo mara nyingi tunaingia kupigana vita, tunajua hivi kwamba ni kupigana vita tu na kushinda, lakini hatuangalii hivi kwamba nini kimesababisha mpaka hii vita ije na nini nimesababisha, na baada ya hapo mimi natakiwa niwe wapi na natakiwa nifanye nini ili niishinde hii vita. Tumebaki kuwa tunapigana maombi ya vita. Sio kwamba ufalme wa Mungu hakuna kupigana. Kuna muda maalum. Nimekwambia nchi ikiwa ina vita kila siku inakuwa ukiwa. Kwa sababu gani? Hakuna shughuli zinazoendelea. Yaani hivi kwamba niseme hivi, ndio maana imetokea hivi, kwa sababu tunaishi maisha yasiyompendeza Mungu. Vita zinatokea, ni vita inatoka inaingia, inatoka inaingia. Katika wokovu kuna wakati wa kurelax, hamna kupigana vita. Sio kwamba kila siku tunapigana vita. Na kuna vita zingine zinakuja unaidharau tu, wala sio ya kupigana. Unamwambia shetani kwenda huko. Una maneno ya Mungu ambayo Mungu amekupa. Sio kila vita ya kupigana, lakini haiwezi kuwa hivyo mpaka uwe katika ufalme wa Mungu, uwe katika ule mkondo wa Mungu, uwe umekaa katika utukufu. Kwa hiyo kanisa la Mungu katika hali ya kuangalia unaliona haliko katika utukufu, na ndio maana kanisa linapigana. Kwa nini linapigana? Maanake adui ameshaingia ndani. Nikisema kanisa, wewe ni kanisa. Nikisema kanisa ni wewe, ndio nyumba ya Mungu. Hivi kwamba adui ameshaingia ndani, na anapokuwa ameingia ndani, wewe unakazana kupiga vita, wakati wewe hujijui niko wapi, wakati wewe hujijui hivi kwamba hapa nilipo sio sehemu yangu. Na ndio maana adui anakuwa na shida sana kwako, na kadri unavyopigana kuna ukata wa kiroho unakuja. Maanake maombi ya vita humuombi Mungu. Ngoja nikwambie kitu. Maombi ya vita humuombi Mungu. Kwa nini humuombi Mungu? Utanishangaa. Maombi ya vita wewe unapambana na shetani, humuombi Mungu. Kuna maombi ambayo Mungu anataka kuomba. Anaposema tusiombe ufalme wa Mungu uje. Ukisoma katika kitabu cha Timotheo anasema ombeni, anasema nawataka sala, dua na maombi na maombezi, mkiwaombea wafalme wenye mamlaka na watu waishi kwa amani. Hayo ndiyo maombi. Tunaombea kwa nini? Tunaomba kwa sababu ufalme wa Mungu uje, ili Mungu atawale duniani. Lazima tuombe hayo maombi. Maombi mengi tunayoomba Naona vita kwenye ulimwengu wa roho. Yaani lazima ujichunguze. Ukiona jambo hilo kwenye ulimwengu wa roho, sio kupigana tu, chunguza, rudi mara moja. Hivi ni wapi ambapo nimetoka, ambapo pananiletea vita? Maanake shetani hawezi kuja kuletea vita, maanake wewe sio mtu wake. Wewe umeishaokolewa, wewe umeishahamishwa, wewe umeketishwa na Kristo. Shetani hawezi kutoka kuvuka ng'ambo ya Kristo. Maanake sisi tulishacholewa kwamba neno la Mungu inasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuokoa. Alipotuokoa hakutuacha pale, akatubeba, akatuingiza. Alivyotuingiza, alivyotuhamisha, akatuacha hapa, akatuingiza, tukaanza kuingia kwa neno la Mungu. Na tunapoingia tunasogelea utukufu kadri unavyojiingiza. Lakini sasa huyu shetani yuko hapa, atarukaje aje akufuate hapa kupigana na wewe? Amevuka majeshi mangapi hapo? Jambo la kujiuliza hilo. Na katika hali hiyo, makanisa yote yaliyo na maombi ya vita ya kupitiliza ni waasi. Nasema ni waasi kwa nini? Hawatembei katika sheria ya Mungu. Yaani maombi ya vita ni kwamba shetani wamemruhusu wenyewe, ameingia. Alipoingia akaanza kuwashambulia mle ndani, kwa sababu yani hivi kwamba shetani sio kwamba ameingia, yuko hapa tumemwacha. Ninapokuja huku nikaishi kinyume na kanuni za huku, ule mkondo unanitema, unanirusha hapa. Ninaporushwa hapa niko kwenye mkondo wa shetani. Shetani anaanza kunishambulia. Maanake wewe ulikuwa umeishaitoka, amekufanya mateka, amekuleta hapa, anaanza kukushambulia sasa. Matatizo unaanza kuyaona sasa, unaona hiki na hiki, na kwenye ulimwengu wa roho unachafuka. Unachafuka si kwa sababu hivi kwamba shetani yupo, unachafuka kwa sababu kuna eneo umetoka, umefungua mlango na ukarudishwa huku, na shetani ndio anakuendesha. Kwa hiyo hivi kwamba kanisa tulivyofundishwa ni kwamba sasa nipigane vita. Uongo huo ni uongo wa shetani kukuchelewesha. Na Yesu akija, akishuka saa yote, hata huko kanisani hapa unaenda kuzimu. Bwana Yesu asifiwe.